Hello washikadau, ni Mejja hapa tena, na nilikuwa na Fei that time ambayo tulikuwa na yeye na tukaongea mawili matatu hivi, tukasikilizana nimletee daktari, na nikaona ingekuwa poa pia niite Brayo tuje tuongee na yeye tuone kama ata-admit kurudisha. Tusilete daktari, kama akirudisha tusilete daktari, lakini pia akikataa kwa kiburi tutaleta daktari vile Fei alisema tuweze kuleta daktari. So niko hapa na Brayo na nimeweza kumuita kuje tuongee 1 2 3 hivi, si ndio Brayo? Na ni kweli ameweza kukubali, akasema atakuja na amekuja, ndio huyu hapa tuko na yeye. So guys, anaweza sema kitu.
Kwanza umefanya fiti, hata nilikuwa nakutafuta. Nilikuwa nataka tuongee issue ya Fei. Hata nilikuwa nataka tuongee, hata ikiwa unaweza ongea na yeye kiasi tu. Unajua penye tuliachia story haikuwa nzuri. Ndio maana tumekam. Unaweza niongelea tu na yeye kiasi, si ati.
Sasa tuongee naye tukisema nini sasa?
Unajua pia niko nampenda, si ati simpendi na tunaweza ongea tu ati tukuje tu invest pamoja, si ati niko na ubaya mimi na si ati mimi niko na ubaya ati nini nini nini.
Mnataka kuinvest pamoja? Na si uko na
Ni venye tu ako na kiburi na hiyo ego yake ndio inafanya tu issue zote zitokee, lakini angehumble kiasi, tuongee, tusikizane, mambo ingekuwa poa. Na nilikuwa nadhania juu wewe mnaelewana, at least unaweza muongelesha tu kiasi kama best yako. Si unajua nyinyi mnaelewana.
Brayo, si ulinifukuza kwako kwanza nikikumbuka. Guys, huyu si alinifukuza kwake.
Unajua hapo pressure zilipanda, alafu kulikuwa na yule jamaa kwetu mchawi. Unajua sasa
Pressure gani ilikupanda? Ulitufukuza kwako Brayo, ukasema nikakwambia utatutafuta.
plus sasa unajua walikuwa wengi wawili, sasa unajua watu wawili kama mademu wawili kwa nyumba moja ninge hata sijui jo.
By the way, ule alienda wapi ule mwingine? Tunaongea kama bro. Ule alienda wapi?
Sijui. Hiyo sijui. Si nikwambia mimi si nataka Fei. Si story yake mimi sitaki.
Na ule mwingine uko na mtoi na yeye. Unataka aende wapi?
Huyo mtoi si wangu, sawa?
Brayo, mtoi anakufanana.
Mimi nataka Fei. Mimi hata nimekuja hapa tuongelee story ya Fei.
Si ni sawa tunaongea kama bro.
Achana story achana story ya huyo dem.
So mimi unataka nikusaidie. Na mimi nataka nikusaidie, ule mwingine alienda wapi?
Achana story ya huyo dem. Tunaongelea Fei hapa.
Si guys, hadi nyinyi mnataka kujua ule mwingine alienda wapi?
Hata ndo maana nimekaa, ndo maana ndio unajua mnaongea na Fei. Nataka tu muongeshe tu, muongee tu, unaweza mwambia Brayo ame cool down. Hata pia cool down, wakuja tuongee, tu make decision fiti. Maana life iendelee fiti, maana si ati mimi niko na ubaya. Mimi napenda Fei baby. Napenda Fei.
Fei nilikuwa na yeye. Nilikuwa na Fei before ukuje, before nikupigie simu. Nilikuwa na yeye, tume have a talk, tume have conversation 1 2 3. Na tukaongea na yeye.
Na akasema aje sasa juu?
Juu Fei kitu anataka ni zile vitu zake, amesema kama ungempa zile vitu zake ndo mngeelewana. But kama hautampea vile vitu zake, nilete daktari.
Na si arudi ndo, na si arudi tuishi. Si arudi tuishi.
Yeye amesema kama hutampea vitu zake nilete daktari aamue mwenyewe.
Kwani daktari? Kwani mimi ni mgonjwa?
Utajua wewe mwenyewe.
Kwani mimi ni mgonjwa?
Daktari wewe utajua wewe mwenyewe, utamuona.
Daktari wa daktari mgani?
Ukitaka kumuona pia utamuona.
Daktari. Unajua si mimi ukiniambia daktari sielewi daktari.
Atakuja.
Mimi si mgonjwa. Kwani kutompea vitu zake ni ugonjwa? Si tu mimi nimesema tu Fei akirudi kwangu, nitampea vitu zake tuishi pamoja, sawa?
Unajua Shida si Fei kurudi kwako. Shida ni wewe uko na mtoto na ulimdanganya, na unajua those company ambazo ana work nazo kule US.
Si namwambia akuje tuongee, si uniongeleshe Fei, acha story za daktari. Si uniongeleshe Fei, hii story tunaweza solve.
Fei tumeongea na yeye asubuhi, directors tumekuwa na Fei asubuhi.
Mnasema story ya daktari.
Tulikuwa na Fei. Fei alikuwa huku.
Daktari ni gani?
Daktari, unataka kumuona? Pia unataka kumuona? Uko eager?
Ah, mimi daktari siwezi ogopa bana.
Uko eager kumuona?
Daktari wa si naenda hospitali kuona daktari. Si namuonanga anatoka hata kwa siko mgonjwa.
Yeah.
Si naenda naambia daktari natoka tu na siko mgonjwa, nasumbua tu daktari bure.
Unataka kuona daktari?
Hata siwezi ogopa daktari bwana. Hata ikiwa ni mganga bwana. Unajua kwetu ni wapi wewe? Umesikia jina yangu umesikia jina yangu ya pili?
Kwenyu ni wapi? Unaitwa nani jina yako ya pili, Brayo?
Umesikia wewe enda umwambie akwambie jina yangu ya pili ya mimi ni Mkamba.
Unaitwa Brian nani? Wewe ni mtribe gani? Wewe ni Mkamba. Mkamba kutoka wapi?
Kitui.
Sasa daktari mgani? Si ndo ama daktari wanatoka kwetu. Sasa wewe
Ningekuambia lakini wacha mwenyewe daktari akikuja, ukitaka kumuona atakwambia natoka wapi.
siwezi ogopa daktari. Siku hiyo ndio njia mmeamua muende. Hata pia mkwende kwanza, hata pia mkwende.
Umeanza kung'ora tena. Umeanza kung'ora tena.
Nilikuwa nimekuja hapa tuongee story, tunaweza make progress, unaanza kuniambia story ya daktari eh.
Brayo, unajua kitu moja inakuanga na wewe, wewe mtu anataka kusaidia but huwezi saidika.
Yeah.
Unajua ndio inakuwa na kitu yako moja.
Sasa nimekuja hapa tuongee story, unaanza kuniambia story za daktari.
Umeweka kiburi juu.
Endeni mkuje na huyo daktari wenu basi, siwezi ogopa daktari.
Umeweka kiburi juu, Brayo.
Umesikia anko yangu ni nani?
Mimi nimekuita hapa tu hapa kama brother, maana sitaki uumie. Umeona? Najua hivi vitu zi happen.
Ule kuzo wangu, unajua ule kuzo wangu mwenye alikuwa hapo, unajua anko yake ni nani?
Najua hizi vitu zi happen.
Baba yake ni nani kwangu?
Alikurudisha gari kwanza.
Gari aliacha hapo parking.
Na sasa ulitusi baba yake, na ulitusi baba yake ni mchawi. Ama sijui anko yake.
Umesikia hiyo familia yetu ni ya kina nani? Familia yetu ni ya kina nani?
Wewe ulitusi ule brother, ulitusi huyo kazini yako ni
Siwezi ogopa huyo daktari. Yaani kwanza hata umeanza
alirudisha gari.
kuniuliza, sasa singejua singekuja hapa kwa.
Alirudisha gari.
Yaani gari aliacha gari, hakuenda na gari.
Huyo kazini yako. Ako na gari.
Hakuenda na gari. Gari ni mimi ndo niko nayo. Na Fei kwa nataka tu solve mambo, akuje tukae chini tuongee story yetu tukiwa wawili. Na narudi.
Na ule dem mwingine ako na mtoto wako unataka aende wapi? Unajua hiyo ndo shida inatokea.
Dem hayuko kwa nyumba. Dem ndo nikwambia, si nishaambia Fei mtoto si wangu.
Ule mtoto si wako na kazini yako aliadmit mtoi ni wako.
Eh, anajua alikuwa naye tulikuwa kwa room.
Si kazini yako anajua juu wewe ukubeba mara mingi na gari na yeye huwapeleka home sometime.
Alikuanga. Alikuanga tulikuwa naye kwa room. Alifanyanga DNA akajua mtoto wangu.
Kwani bibi alikuja sasa alikujanga akaona bibi yako akiwa na ball. Wewe ulisikia akisema Fei, ulisikia kama angekuwa kuja kwako angesema Fei ndio bibi yako.
Huyu aliropo, huyu aliropoka. Mimi ndo najua ukweli. Okay, mimi ndo mwenye story sawa. Mimi ndo najua ukweli sawa. So za kazini yangu toeni mbali. Fei nilikuwa nimekuja hapa tuongee na wewe. In case unaweza niitia Fei ama unaweza niongeleshea Fei tusikizane. Lakini sasa unaanza kuniambia story ya daktari.
Fei tulikuwa na yeye, Fei tulikuwa na yeye hapa, Fei tulikuwa na yeye hapa tukaongea, akasema nikulete daktari kama utaadmit kurudisha vitu zake.
Enda mlete daktari basi. Akasema hakuna tunarudisha.
Mimi nikasema wacha ikuwe poa, niite Brayo tuongee kama bro. Ndio maana nimekuita hapa.
Nataka hakuna tunarudisha basi. Ilikuwa nataka vitu zake kuje kwangu. Akuje tukae na yeye.
Nilikuita hapa, hata director wangu aliniambia ita kwanza muongee kama mabro.
Endeni muite huyo daktari, endeni muite huyo daktari.
Ndio maana yake nilikuita.
Nadhani muite huyo daktari. Nadhani yeye ni mara ya kwanza mnataka hata kuongea story ya kuniroga.
Brayo, unajua unataka vitu zikuwe bigi but hakuna mtu atakuroga, ni daktari, hakuna mtu atakuroga.
Sasa unataka kuniroga nyinyi?
Hakuna mtu atakuroga.
Endeni muite huyo daktari basi.
Hatujasema atakuja kukuroga.
Hai.
Ni kuongea tu, muongee, muone mnasaidiana aje.
Daktari mgani sasa daktari?
Ni daktari, unataka kumuona?
Mnanitishia na daktari? Endeni mumuite. Hata yeye mwenyewe akiniona atakimbia daktari. Ananijua vizuri kweli daktari.
Unajua Brayo, kuna kiburi haisaidiangi, unajua hivyo?
Si ati kiburi si. Nyinyi ndio mko na kiburi.
Kiburi haisaidii, Brayo.
Daktari mgani sasa mnaanza kunitishia story ya daktari.
No, hakuna mtu amekutishia story na daktari. Mimi nimekuambia Fei alisema aje?
Endeni mumuite basi.
Alisema hivi, wewe ukikataa kumpatia vitu zake, atakuja na daktari.
Hakuna tunarudisha. Sawa, vitu ni zangu. Kuna pesa imeandikwa jina ya Fei.
But lakini pesa zilikuwa zake, si kuna M-Pesa statement, kuna bank statement, alikuwa anakutumia pesa.
Sigari vitu ni zangu. Kuna pesa imeandikwa, kuna pesa yenye imeandikwa jina yake.
Hapana, hakuna pesa imeandikwa jina Fei.
Nani ako na hiyo bank statement? Kuna mtu ako na proof yenye kuna do nilitumiwa?
Hata mwenyewe umesema hapa saizi ni do alikuwa anakutumia. Ndio ukanunua gari, ukanunua nyumba.
Kuna mtu ako na, mimi ndo najua, mimi ndo niko na proof ya do yenye alitumiwa, mimi ndo niko na do. Sawa, na hakuna do imeandikwa Fei, sawa.
Ulishamaliza do.
Do nishatumia, nishajenga, nishanunua gari, nishafanya mambo. Nataka Fei akuje tusuluhishe story. Tuangalie kama hii mali tunaweza tumia pamoja, si ndio? Tu invest pamoja, tuongee.
Na by the way, if I may ask, mbona ulikatalia bagi yake siku hiyo airport ukakuja nayo huku?
Sasa ulikuwa unataka niende na kitu ilikuwa sina hiyo bag tungekuwa tukiongea ile story.
No, watu huongea na kuelewana.
Sasa akuje tuongee, akuje laptop yake iko.
Hata kwanza huyo bibi yako hakukuwa, ule bibi yako hakukuwa hapo. Si mnge have a talk, muite kando muongee mmalizane hiyo story.
Hii story ya airport kwanza Fei aliniudhi.
Alikuudhi juu ya nini?
Kwanza wewe ulitokanga wapi kwanza?
Ndio maana
Hata kwa hii deal ya daktari unaona unafinyilia sana eh.
mimi hakuna.
Ndo mniroge, ndo uchukue dem yangu, si ndio?
Mimi hata sina haja na Fei. Mimi niko na mtu.
Wewe nakujua vizuri. Nani anakuambia mimi nakupenda?
Niko na mtu. Mimi hata mimi sitaki nikupende.
Nani anakuambia mimi nakupenda? Mimi hata sitakangi story zako kwanza.
Mimi napenda na wanaume tukienda nayo wapi direct?
Mimi nimekuja hapa tuongee man talk.
Mimi napenda na wanaume nikupeleka nayo wapi? Mimi hata mimi siwezi pendana na mwanaume.
Hata kwani si ni ukweli? Kwani hakuna mtu, hata mimi siwezi pendana na mwanaume, si ndio?
Mimi siwezi pendana na mwanaume. Mbona nikupenda na wewe nikupeleke wapi?
Na unajua hii story umeingililia aje unataka dem yangu, si ndio?
Mimi am straight. Mimi sitaki hata Fei, mimi niko na mtu.
Unamtaka nani hiyo story zako kwanza unatokanga wapi wewe?
Mimi niko na mtu. Umeona,
Sasa ndo kana mtu wako acha kushinda ukizungumza maisha yetu na hata hiyo plan ya daktari ndio umekuja na ndo mniroge, si ndio?
that's why nilikuja na June. Hapana. Umeona hiyo siku tuko airport. That's why nilikuja na June.
Hiyo ndo unataka kuniroga, si ndio?
Ndio usifikirie vibaya, nika June aanze kujipea, aanze kujiintroduce.
Wewe unasikia fiti nikiwa siko ndo uchukue dem yangu, si ndio?
Mimi sasa nichukue demu yako nipeleke wapi?
Mnatoanaga naye wapi?
Nimpeleke wapi? Mimi nampigianga simu vile nimekupigia simu.
Na mbona hutaki kunisaidia kwa hii story? Wewe hutaki kunisaidia kwa hii story?
Mimi nataka nikusaidie, the maana nimekuita kama bro, tukuje tuongee.
Ende sawa, endeni muite huyo daktari basi, kwa ndo usaidizi unaweza nipea. Unadhani naogopa daktari? Kwetu ni Kitui bana.
Bro, unakwanga sawa?
Kwetu ni Kitui bana.
Unakwanga sawa?
Yaani mimi nichukue credit yangu na simu yangu nikupigie simu.
Sawa bro. Naweza kuwa sawa nilikuwa naweza kuja niketi na hapa nilikuwa siko sawa.
Nikupigie simu ukuje. Ama Brayo, kuna kitu umetumia ukikuja huku?
Ai bro, hata msiniambie kitu. Enda mwite daktari. Nenda mwite daktari, mwambie akuje anipate mimi.
Yaani mtu anataka kukusaidia lakini unaleta kiburi bado.
Akuja nipate mimi, akuja nipate mimi. Mtajua mimi ni nani. Nije naogopa daktari. Ah, kitu tunaogopa mimi. Kwendeni huko kwanza.
Unajua nacheka kwa nini?
Endeni huko. Endeni mwite daktari.
Juu nakuhurumia.
Kwetu ni Kitui bwana.
Mimi najua huyu daktari vizuri.
Huko ndo sender.
Juu nakuhurumia.
Huko ndo sender. Endeni mumuite. Na mwambie nimetoka Ukambani.
We.
Unaogopa nini sasa? Juu unataka kuchukua deni yangu unaenda unamtafutia mchawi, si ndio? Endeni ukuje na yeye, uangalie kama uchawi itakurudia wewe. Endeni mkuje na yeye. Unajua nyinyi ndio mnajua sana, si ndio? Unaona wewe ndio unajua sana. Hata mimi najua hizo process bwana. Sawa?
Brayo, jua mimi unanishangaza aje.
Tuangalie hata mimi na wewe nani atakuwa.
So unanithreaten pia mimi.
Unajua huyu ndo wa kwanza kufanya hivyo.
Mimi hauniwezi Brayo.
Buda nimekuwa na wengi. Na wameishi kunitishia.
Mimi Brayo, mimi hauniwezi.
Wamekuwa wakinitishia.
No.
Endeni mkuje. Hakuna umalizana na yeye bwana.
Mimi hauniwezi Brayo.
Unadhani ndo wa kwanza kunifanyia hivyo, kunitishia na madaktari, kwani unitia madaktari. Madaktari wa nini? Wanakujanga hapo wanabadilika. Mimi ndo nawatibu. Enda umuite, enda waite. Mimi ndo daktari wao.
Sasa wewe ndio watibu.
Mimi ndo nawatibu.
Na vile Brayo mimi nimejiweka nikuwe mtu mzuri, nichukue simu yangu, credit yangu, nikupigie simu.
Unadhani naogopa? Juu uko na deni na dem yangu namtaka.
Ningemtaka ningekuita hapa, ningemwambia achana na huyo Brayo, hivi tutanunua, si ako na pesa.
Namtaka, namtaka, namtaka. Mbona unataka kumsaidia kwa vitu zingine zenye hazikuhusu?
Kwa sababu anafaa kuanza kazi yake. Kazi yake unamcheleweshea.
Sitaki kujua. Ah. Nenda ufanye venye unataka.
Anasema kazi yake unamcheleweshea.
Kwanza hata unaniharibia time.
Kwa sababu hapo kuna amesema kuna laptop yake, kuna vitu zake hapo kwa bag.
Ingekuwa hii ndo deal, ingekuwa hii ndo kitu ulikuwa unaniambia, ungeniambia hata kwa simu. Nilikuwa nadhania tutakuja hapa tuongee story ya ukweli. Unisaidie kupata dem yangu.
Tunaongea story ya ukweli, mimi nimeamua kusaidia kama bro, urudishe vitu za wenyewe.
Unakwenda kunitia mganga. Umekuwa mshirikina, wewe ni mtu mshirikina.
Ningetaka kuitia huyu mtu unasema mganga, si mganga ni daktari.
Wewe ni mshirikina. Wewe ni mshirikina, wewe ni mshirikina.
Ningetaka kuitia polepole, singekwambia.
Ah.
Tungepeana kila kitu chako huko na kila kitu iweze kumaliziwa huko, lakini nimetaka kuambia.
Endeni mwite daktari. Hakuna kitu napea Fei. Sawa? Simpei laptop, na simpei bag yake, simpei documents, hakuna gari nampea, na hakuna pesa nampea. Endeni mfanye hivyo mnafanya.
Uko sure?
Hata mimi najua hizo process.
Bro, unajibrag bado?
Tuangalie nani ata survive. Tuangalie mimi na wewe na mimi kwanza hata mimi hata siwezi deal na Fei. Na siwezi deal na Fei kwanza. Na deal na wewe.
Unataka kudeal na mimi? Brayo huwezi.
Deal na wewe.
Uko sure?
Siwezi kuwa unaniharibia boma hapa. Umeniharibia ile boma ingine huko nilikuwa naendelea viti.
Mimi nimekuharibia boma. Ni wewe unajuaje?
Wewe ndo una hii story yote. Ulitokanga wapi airport wewe?
Wewe unajuaje umeweka mtu kwa nyumba na bado unaongoja mtu kutoka US akuje? Si unachoma?
Ulitokanga wapi airport?
Si hata pia unachoma.
Ulitokanga wapi airport? Si ningefanya vitu zangu ni organize penye udem kwenye angelala. Ulitokanga wapi airport?
Si mngeongea na yeye, mimi sikumshika airport, nilimwacha mfuatane.
Ah.
Sijui hata mlimalizia na wapi. Mimi akanipigia simu akaniambia Brayo amepanda gari, amechukua gari yake ameenda.
Sawa basi endeni mtu mchawi. Endeni mumuite.
Hadi ukamwacha huku mbeba na gari ni yake na unamwacha airport bado.
Sitaki kujua. Sitaki kujua.
Hivi ndio uliachanisha tena mtoto wako kama kumsafirisha nyumbani.
Aende, mimi huyu si mtoto wangu. Hata pia Fei pia nilikuwa nampenda lakini venye anaendelea akwende huko pia.
Ulikuwa unataka kumpea watoto muache.
Ah, si nampenda, nitampea watoto nimwache. Si niko na mali yake. Akuje tukule mali pamoja, si ndio? Lakini mimi ni release my fortune. Na niliangukia, ni release aje? Kwani mimi ndo mjinga aje? Sisi uko na bahati nzuri hapo, uko na fortune nzuri hapa, alafu umeangukia kitu nzuri hapa, alafu kuja uachilie juu wewe ni fala ama.
Haujaachilia, ni wewe ulimake blunder.
Ah, zi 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 zi.
Juu Fei alikuja akisema anajua anakuja kumeet mtu wake na alielezea akaniambia, aliambia aje.
Hasi nataka tuongee na Fei, nimwambie ule nishakwambia ule mtoto si wangu, huyo ni maid kwanza.
Amesema, si unisikize naongea. Fei alisema aje, wewe alikuchukulia kama bro.
Kwa nini mnataka aje?
Juu hana bro mwingine, alikuchukulia kama bro.
So hata yeye hakuwa ananipenda, si ndio?
But sasa wewe ukachukua, no hapana, alikuchukulia kama mtu wake na kama brother.
Hata historia ya bro imeanza kuniudhi.
Umeona hiyo love ile iko, lakini wewe ukaamua kuidrop.
Hiyo story ya bro. Alikwambia mimi ni bro?
Alisema wewe alikuchukulia kama, alikuchukua kama lover wake na kama bro, juu hana bro.
Hiyo story ya bro. So kutoka kujua ameanza kuniita bro, si ndio?
Hapana, hajasema amekuita bro.
Ah ah, hakuwa ananiita ni bro.
Ni wewe uelewi hapo, hauelewi kitu.
Sitaki kuelewa saa hizi. Sasa story ya kwanza umeniletea story ya mimi umeniudhi manze, story ya mganga.
Juu alisema hana brother, alisema hana brother.
Imeshaniudhi, sawa? Fanyeni hivi juu mnajiona nyinyi wakali, endeni mlete huyo mganga. Sawa? Endeni mlete huyo mganga. Daktari mgani hapa? So ameandika huko kwa vikingi kila mahali huko kwa madaktari. Tuangalie nani mkali.
Brayo, wewe huwezi saidika wewe.
Haya, kwendeni huko.
Hauwezi saidika kabisa.
Wewe na Fei kwendeni huko. Usiniambie chochote kwanza. Maana mnaniwestia time kwanza. Nenda mkuje na huyo daktari.
Nani katikati ya mimi na hiyo party yenu ya pili, nani atasurvive? Tada mimi ni nani? Mimi ni bazoo bana. Nani ndo wa kwanza? Eh? Nani ndo wa kwanza? Ni wengi bwana. Wameishi kunitishia hivyo. Sasa ulikuwa unaniambia hivyo, ulikuwa unaniambia hivyo, ukadhania nitaogopa, ati nirudishe vitu. Kuna kitu narudisha. Ndio ambie Fei kwa anataka vitu zake, akuje kwangu. Mimi nitamuaccept. Sawa. Apunguze ego, apunguze kiburi. Nilikuwa nataka nikwambie na Kiswahili. Apunguze kiburi. Humble. Sawa. Na akuje kwangu tusolve kitu kama mimi na yeye. Na usiwahi kuja kwangu tena. Akija kwangu akuje peke yako, sawa? Akuje peke yake. Nisije kuona kwangu. Tumemaliza?
Kwako hata mimi sitaki kukuja.
Eh.
Sitaki kuja kwako kabisa.
Na usiniite tena.
Sitakuita, hapa tuta take action.
Eh. Eh. Endeni mkuje na huyo daktari wenu.
We will take action tuone sana nani ni nani na wewe ni nani na mimi ni nani, si ndio?
Hata mnanishia ati Fei amesema atakuja na daktari.
Na daktari ni nani?
Kwa nini nitaogopa sasa nianze kutetemeka? Mimi nitetemeka sasa ati kuna daktari. Kwendeni huko. Sasa kwendeni kujeni kuja na huyo daktari kwanza. Hata mmeniudhi. Wewe ni mlaina kwanza.
Unajua Brayo nakuhurumia.
Kwenda huko. Wewe kwenda huko kwanza.
Imagine nakuhurumia.
Hata umeniharibia time wewe. Wewe ni msanii gani kwanza? Wewe ni mlaina wewe.
Brayo. Brayo. Ndio maamka. Mimi nimekuita hapa kama bro tusaidiane.
Wacha niende bwana, unaniharibia time.
Nimekuita hapa kama bro tusaidiane.
Unaniharibia time, wacha niende. Wewe ni mtu gani kwanza?
We guys, umeona vile Brayo amebehave na mimi nimeamua kumsaidia but hataki kusaidika. Anaamua kuleta kiburi. Na mimi ningependa kumsaidia kama bro, aone kama atarudisha hizo vitu zilikuwa za huyo dem, amrudishie vitu zake tumalizane hii story. Lakini anataka kumake everything ikuwe big. So guys, wacha tumuitie daktari tuone vile kutakuwa. Yeah, mimi nawapenda sana. Na muendelee kufanya ile kitu, msubscribe, mshare na mcomment. Mimi nitaendelea kusikiza comment zenyu, mahali sijaenda poa, mtaniambia next time tutaperfectisha na itakuwa sawa. Bye.